Nilikuwa najiona kwamba nimekomaa au jasiri, lakini kama Mungu wangu nia yake ni kunikomaza na kunifanya mwenye nguvu, niseme huu mtihani alionipa mkubwa sana. Aliondoka kuwa rafiki yangu tu, aliondoka akuwa ndugu yangu tu, nilikuwa namchukulia ni kama malaika aliyotumwa katika maisha yangu. Ukipanga 100% zote zilizonifanya nifike hapa, basi Fred Kiluswa ana 90% au kama sio 100 zote. Kufanya kazi au kukutana na maproducer wote ambao mimi nafanya nao leo ni jitihada za Fred Kiluswa. Performance inayoionyesha leo kwenye television, for the first time nakutana naye 2013. Hatujuani, tumefika Tasuba pale tunafanya interview kwa ajili ya kujiunga na chuo. Alivyoniona tu akanifuata. Akaniambia, wewe unaonekana unajua sana kuigiza lakini kuna ufundi hauna. Tangu maneno hayo ameniambia, akanichukua akaweka mbolea katika sanaa yangu, akaweka mbolea katika movement zangu, na ni mshauri mzuri sana katika movement zangu. Natakiwa kufikia hapa. Nikiri tu kwamba Fred yeye alikuwa ananipenda zaidi mimi kuliko hata mimi nilivyokuwa nampenda yeye. Ameondoka. Wasanii wenzangu, vijana wenzangu, haswa wa sasa hivi ambao tunafanya, itakuwa vibaya kesho na kesho kutwa Nawanda akaondoka, alafu isipatikane kwamba hatukuwahi kuona chemistry ya Nawanda na Mutra au Nawanda na kina Isarito. The point is hatuna muda, tunatakiwa kutumiana kufanya kazi kwa pamoja. Leo tuna majonzi na tuna maumivu makubwa, kaondoka ndugu yetu ambaye hatujamtumia au hatujapata nafasi kubwa ya sisi kama vijana kufanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo vijana tupendane, tufanyeni sana kazi, tumuombee sana, amepumzika.
Asante, usiondoke, subiri hapo. Wapendwa, kule maandalizi yanaendelea, ndio maana tunaendelea kuita watu wa salamu, lakini wakati wanafumbua vipaji hivi, mkurugenzi amekuja, lakini kuna timu ambayo ilikuwa inasimamia hawa vipaji vyao. Naomba nimwite Singo, alishaongea lakini nakuomba tena kakaangu Singo. Namuomba Mboto, Elizabeth Michael.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, naye hujaa mateso. Nataka niseme neno moja tu. Nilikuwa nikiongea sana kuhusu kumtumikia Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kama nafanya maigizo au I'm not serious. Lakini nataka niwaambie kitu. Tusali, tusali sana sana. Hapa tunapita tu. Tusithamini sana vitu vya duniani kuliko Mungu. Tusithamini pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu kwenye maisha. Pesa ingekuwa kila kitu, Fred angekuwa hai. Pesa sio kila kitu. Mungu kwanza. Naomba sana. Kuna watu wana tabia ya kusahau. Tumeumbwa kusahau. Tukitoka hapa tunasahau kila kitu, tunarudi kwenye njia zetu. Nawaombeni sana. Tusali, tusali sana. Tumrudie Mungu. Siku za kuishi duniani ni chache sana. Ukifa hautakumbukwa uliendesha gari gani au ulijenga nyumba gani, au utakumbukwa ulifanya nini kwa ajili ya watu. Kitu kizuri ambacho ulikifanya kwa watu. Ulifanya nini? Tuishi kwa upendo, tuweke kitu kwa mtu iwe kumbukumbu. Fanya vitu vyenye kumpendeza Mungu. Ni ngumu kuishi kwenye utakatifu, lakini tunaweza baadhi ya vitu kuviacha tukaishi kwa upendo. Kuna watu wanathamini vitu vya duniani sana sana, inauma, inauma. Wakuta mtu anaumwa, lakini ikifika sehemu ya kuchanga, sisi Bongo Movie tunajitahidi sana.
Tunajitahidi sana, lakini nataka niwaambie kwenda kanisani peke yake na kwenda msikitini peke yake haitoshi. Tunahitaji kuishi katika yale ambayo Mungu anayapenda, atakayompendeza, kwa sababu sisi hapa tunapita, hatujui tunakwenda. Watu wanahisi kama ni masihara, lakini sio masihara. Mimi ukiniambia Fred amekufa siamini, mpaka sasa hivi nahisi kama ni ndoto. Ndugu zangu, tusali, tusali sana, tumrudie Mungu. Hizi nyakati za mwisho ni mbaya sana sana sana. Tumkumbuke Mungu ili tunakoelekea twende sehemu salama.